Yeah, trying to be. Am I trying? No. I'm being consistent. Weki weki. Mambo. Jambo wazimu. I love you guys so much. Thank you for being here to support your girl. It's morning and I was nimeshangaa leo nimeingia kwenye YouTube channel yake na anafanya vlog, which sijazoea kumuona anafanya vlog, but I'm happy. Very happy. So it's morning, guys. Ni mpaka saa 7 ndo natakiwa kwenda sehemu, kuna this event ambayo natakiwa nihudhurie. Yeah, ko wakati nasubiria saa 7 ifike, then we will spend this morning till afternoon with me. I mean together, together, together. Winnie girl, Winnie girl. Whew, amefanya vlog. Can you believe it? Actually kwenye introduction yake amesema kwamba alikuwa akifanya vlogs. Sijui, maybe kwa sababu nimechelewa kumfuatilia huku au ni kwa sababu nimezoea akiwa tu anafundisha kuhusu elegance. Ya, ni mwanamke, ni mdada, ni binti. Sielewi maana kwenye video zake anaonekana mdogo dogo, ana huu mwili mdogo mdogo kama mimi. Ya, ana kamuonekano kadogo mwembamba. Ya, haonekani kama ni mtu ambaye labda she's a mom or something, sijui, kwa sababu maybe wa anachokionyesha kwetu na anachokiishi pengine ni tofauti, sijui, lakini naamini ndio maisha yake. Angekuwa anafanya vlog, ningekuwa nimezoea kuona kwamba anafanya vlogs every day, tungekuwa tumezoea kwamba kuona maisha yake, kwamba kwa sababu vlogs ni kitu ambacho kinaelezea na personal details, personal information, personal lifestyles na vyote ambavyo mtu anavifanya kwenye siku yake, yaani maisha yako yote ni kwenye vlogs. That is what vlogs mean in short. So maybe ningekuwa nimezoea kuona anafanya vlog, ningejua kwamba pengine ana watoto au mume, lakini kwa ninavyomuonaga it's like she's single. Ngoja niache kumwongelea.
Alright, that looks good. So I'm ready to rock and roll now. About to head out the door. It's currently 7:12 a.m. Let's go have a beautiful day together, shall we?
Jam session. Thanks to Ola. I think I like what I look like. This is also simple. Try it.
I'm still watching Winnie.
Good evening, Uji. Oh my goodness gracious me. It is such a beautiful night. I only realized that my phone existed. The noise we were with the conversation is just so beautiful. It's currently
Saa 4 usiku.
22:18. That's past 10 p.m. A girl is tired. But I had the most beautiful day today. I had the most amazing night. I'm so sorry I couldn't show you guys my
Hivi sitaki
So she's gonna come. She's gonna knowledge and wisdom with us. Let me have another and then
Ready to be taken away. This one. Yeah. Lakini pia nimependa ni background aliyotumia. Ni so sweet. Inakuhamasisha uendelee kuangalia vlog yake. I wish kungekuwa kuna audio sound za kutumia kwenye background yangu kupitia YouTube studio yangu. Lakini the sound ambayo YouTube wameniwekea, oh. Anapika, anaweka mavitunguu makubwa. Mimi mbona siwezi?
Okay. Let's do this, girl. Me too. And I are headed to the car now. Headed to the market. In her beautiful car. I'm just getting into the car now, guys. Can you hold that? Okay, thank you. Okay. I show you something. Show me.
Yeah, guys, this is me watching, still watching Winnie's vlogs. And in case you are wondering, sorry about that. Jagi linapiga kelele, nachemsha maji kaoge yangu. So ile vlog ya kwanza nilikuwa naangalia na nikawa shocked kuona Winnie amepost, amefanya vlog na kuipost. Imenifanya ni go through her channel. And girl, what I found out, she once started doing vlogs first before hajaanza kufanya video za kuelimisha au shule ya elegance. Elegant. Yeah. Kabla hajaanza kufanya kutoa mafunzo na kufundisha wanawake namna ya kustay elegant, feminine, I don't know, something like that. Alikuwa ameanza kufanya vlog. So sikutakiwa kuwa shocked kwenye. Kwa mfano hapa naangalia sasa hivi ni video yake ya miaka miwili iliyopita. Actually miaka miwili iliyopita means 24, 23, 22, 20 ndo alifanya hiyo. And girl, she's still the same Winnie. Body type, the energy, the smile, she doesn't change. Yani, ukiangalia video yangu ukiangalia video yangu ya 2000 na ngapi huko nilioanza nayo, my God, acha zile ambazo nimezifuta zilizopigwaga copyright. This girl is easy, guys.
When I was leaving the house, I was just saying,
And yeah, this is me. I found the pause so that I can watch.
Are you took the
Okay guys, so tuachane na mambo ya Winnie. Sitomaliza kwa nikiangalia kumwangalia like bando langu lote linaishiaga hapo. So ngoja nioge, then we will go out. As I said before, kuna sehemu natakiwa niwe. Na saizi ni saa ngapi? Saa 4. Always on the small phone checking the time. Yeah. So kuna sehemu natakiwa niwe by saa sita sita, saa 7 hivi. Saa 6. Unajua wabongo. Sinajua wabongo. Sinajua wabongo. Bongo tukiambiwa saa 6, hiyo ni saa 7. So Ni saa sita sita hivi naanza kujiandaa hapa saa hizi. Nianze kujiandaa hapa saa hizi ili tuondoke. Huu ni mpira ambao nikiwa lonely, bored, upset or anything else that take me off the mood, I have this ball. Babangu ni daktari. Babangu ni daktari, so being a child of a doctor, always dad anasemaga kweni na vimipira mipira chumbani kwenu, so you won't get lonely. Eti kwamba ni therapy. Sijui anatumiaga lugha gani, unajua madaktari, sijui anasemaga therapy, yani anasema ukiwa na ukikimpira like ukiwa unafanya hivi, we are done. Yeah, let's see. Hiki kimpira unagonga gonga ukutani. Yeye kwa mujibu wake ni kwamba ni dawa nzuri sana ya afya ya akili, na kweli inakufanya una relax, inakufanya una relax, unakuwa upo sawa. So you try this at home, have your small ball. Ukiwa bored, lonely, upset or anything that inakufanya wewe kuwa out of the mood, just do it. Unakuwa tu unapiga ukutani namna hii. Boom. Great. So let's go take a bath so that we can go first. First thing first, let's make us our bed. Hey fam, I'm done getting ready. I guess you too are ready. Kule mkoba umekaaje? Chana now. So I'm ready and I guess you're ready too. Let's go to the event. What event? Nitawaelezea nikifika. So see you when I get there. Bye.
So guys, hapa ndo nimefika kwenye eneo la tukio, kwenye event. Ilikuwa ni Innovation Week event ambayo ilikuwa inafanyika ndani ya chuo, ambapo kulikuwa kuna wajasiriamali tofauti tofauti na yule mzungu anatengeneza wine, vitu kama hivyo. So humo ndo ukumbini. Baada ya semina kuisha, tukatoka nje kwa ajili ya kula na wengine walikuwa wamekaa ndani. Yeah, that's my friend eating. Anaitwa Lucy Titus. Yes. Hakikisha unapenda kula jamani. I'm so sorry for that slow motion. Sijui nini kimetokea, sijui nilibonyeza wapi. So guys, hakikisha unafanya kazi kwa bidii na uwe na nia njema. Bye.